Habari za wakati huu mtazamaji wa UhondoTV. Ujambo na karibu. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba Sports Club, UhondoTV tumekuwa na aya ya kukuandalia juu ya Che Fondoh Malone ambaye ni mlinzi wa kati wa klabu ya Simba Sports. Katika kuhakikisha beki wakati wa Simba Sports Club ambaye ni Fondoh Che Malone anarudi mapema uwanjani baada ya kuwa majeruhi, mabosi wa klabu hiyo wamemtafutia daktari maalum ili amsaidie apone haraka jeraha alilonalo, hesabu zikiwa katika dabi ya Kariakoo. Beki huyo Mkameruni anayetumikia Simba kwa msimu wa pili sasa aliumia siku ya pambano la dabi ya Mzizima dhidi ya Azam Football Club na kutolewa dakika chache tangu kuanza kwa pambano hilo lililoisha kwa sare ya mabao 2-2. Ukuta wa Simba Sports Club umekuwa ukimtegemea Che Malone akishirikiana na mabeki wengine wawili akiwamo mzawa Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue raia wa Ivory Coast, na kuifanya timu hiyo kuwa na ukuta wa zege ulioruhusu mabao machache, yani mabao 8 kuliko timu zote kwa sasa katika ligi kuu bara ambayo tunasema NBC Premier League. Ikumbukwe Simba Sports Club itakuwa na kibarua kizito mbele ya watani wao wa jadi ambao ni Yanga Sports Club Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ikiwa na deni la kipigo cha goli 1-0 ilichopewa katika mchezo wa kwanza uliopigwa Oktoba 19. Presha inayokimbiza Simba na inapita wasiwasi juu ya kumkosa Che Malone katika mchezo dhidi ya Yanga kutokana na majeraha hayo aliyoyapata, na hivyo ili kuona anapona haraka, klabu imeamua kumtafutia daktari maalum wa kumsaidia mechi 4 mfululizo mbele ya watani wao wa jadi ambao ni Yanga bila kupata ushindi. Mtazamaji wa UhondoTV, hicho ndicho kinachoendelea juu ya mlinzi wa kati wa Simba Sports Club ambaye ni Che Fondoh Malone raia wa Ivory Coast. Unaweza kusema kwamba tunasema kwamba Ivory Coast ambaye amepata majeraha, lakini Simba wameonekana kumtafutia daktari kuweza kuiwahi dabi ya Kariakoo. Simba Sports Club ambao watakuwa wanakaribishwa na mabingwa wa kihistoria ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Mchezo wa dabi ambao utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 3 2025 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa majira ya saa 1:15 za usiku. Hii ni ripoti kamili kutoka UhondoTV, Uhondo Michezoni, na majina yangu naitwa Aidan Jeremiah.